بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tutaingia moja kwa moja katika kusoma na kutafsiri kwa kuwa wakati umetuacha. Jana tulishilia katika masala ya 10, ويقول في ركوعه سبحان ربي العظيم, na aseme akiwa amerukuu katika rukuu yake subhana rabbiyal azim thalatha maratin, mara tatu. Wa in zada, na kama atazidisha akasema baada ya kusema subhana rabbiyal azim akasema subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli fahasan, basi hilo ni jambo jema au ni jambo zuri. Kwa hiyo leo tutaanza masala ya 11 ambayo ameandika Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akasema thumma yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'i qaila. Thumma yarfa'u ra'sahu, kisha akiinue kichwa chake. Thumma yarfa'u ra'sahu, kisha akiinue kichwa chake, min ar-ruku'i, kutoka katika rukuu, min ar-ruku'i, kutoka katika rukuu, qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema sami'a Allahu liman hamidahu, amemsikia Allah usikiaji wa kumjibu yule aliyemhimidi. Sami'a Allahu, amemsikia Allah, samaa ijabatin, usikivu wa kujibu, liman hamidahu, yule aliyemhimidi. Hapa samia kwa maana amesikia, kwa maana kusikia kwa kumjibu. Amemsikia Allah usikiaji wa majibu yule anayemhimidi, akasema rabbana walakal hamdu. Wa yarfa'u yadayhi, na ainue mikono yake miwili, kwa maana viganja vyake viwili, hina idhin, wakati huo, ila hadwi mankibaihi, mpaka usawa wa mabega yake mawili, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari nambari 735, 736, 738 na al-Imam Muslim nambari 390. Na hivi ndivyo ambavyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya, kama ilivyokuja hadithi, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yarfa'u sulbahu, akiinua uti wake wa mgongo, mina rukui, akitoka katika rukuu, qailan, hali ya kuwa anasema sami'a Allahu liman hamida. Bali sio kwamba ameonekana yeye akifanya hivyo tu, pia ameamrisha.
Alimwamrisha yule sahaba aliyekosea katika sala yake, akamwambia kipindi anamfunza baadhi ya yale aliyoyakosea, alimwambia la tatimu salatu ahadin minan nasi, haitoweza kutimia sala ya yeyote miongoni mwa watu, hatta akataja maneno yukabbir, akataja maneno thumma yarka, kisha akarukuu, akataja maneno thumma yaqul, kisha akasema sami'a Allahu liman hamidahu. Kwa hiyo alimfundisha yule aliyokosea swala kwamba haitotimu swala ya mmoja katika watu mpaka aseme haya maneno sami'a Allahu liman hamidahu hatta yastawi qaima, aseme haya mpaka awe amelingana sawa katika kisimamo. Ametoka katika rukuu anasema sami'a Allahu liman hamida, kisha akasimama akiwa amelingana sawa. Amelingana sawa kwa maana ya alikuwa yeye anapoinua kichwa chake kutoka katika rukuu anasimama sawa na analingamana sawa mpaka kila kiungo kirejee mahala pake, mpaka kila kiungo kirejee mahala pake. Kisha anapokuwa tayari ameshalingamana sawa, alayhi salatu wassalam, anasema rabbana walakal hamdu. Sheikh anatuambia hapa rahimahullah, wayarfa'u yadayhi hinaidhin, na ainue mikono yake miwili, kwa maana ya viganja viwili, wakati huo anapotoka katika rukuu kuja katika itidali, ila hadwi mankibaihi, usawa wa mabega yake mawili. Wal maamumu, na maamuma, la yaqulu, hatosema sami'a Allahu liman hamida. Haya maneno hayatosemwa na maamuma, bali sami'a Allahu liman hamidahu, neno hili litasemwa na imamu anayewaswalisha watu, kadhalika litasemwa na almunfarid. Almunfarid yani mwenye kuswali pweke, yuko peke yake, anaswali peke yake, huyo anaitwa munfarid. Munfarid. Kwa hiyo neno sami'a Allahu liman hamida litasemwa na al-imam, kadhalika litasemwa na al-munfarid ambaye hawaswalishi watu lakini anaswali mwenyewe. Wal ma'mumu, na maamuma, la yaqul, hatosema sami'a Allahu liman hamida, wa inma yaqulu badalaha, lakini atasema badala ya neno hilo rabbana walakal hamdu. Rabbana, ewe Mola wetu, walakal hamdu, na himdi zote ni zako wewe. Na hili neno rabbana walakal hamdu hatusemi kama tulivyosema kwenye sami Allahu liman hamida, kwa maana rabbana walakal hamdu, hili neno Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha kila anayeswali, ya imma awe ni maamuma au asiyekuwa maamuma, aseme rabbana walakal hamdu. Na suala la kwamba sami Allahu liman hamida aliseme imamu peke yake pasina maamuma ni jambo ambalo lina khilafu za wanawazuoni. Wametofautiana wanawazuoni, wako katika ahlul ilmi waliokwenda kimadhehebu ya kwamba anayeswali peke yake na imamu anayeswalisha watu, hawa wawili watajumuisha baina ya maneno haya mawili, sami Allahu liman hamida, kisha rabbana walakal hamdu, atalisema neno lile akiwa tayari ameshalingana sawa, amesimama. Ama maamuma, kwa baadhi ya wanawazuoni wanaonelea kwamba Hakuna cha kusema yeye mahala hapo zaidi ya sema rabbana walakal hamd. Na katika hao ni Ibn Uthaymeen mwenye hii risala, katika hao ni Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen mwenye hii risala. Dalili walioitumia wao mpaka wakayasema haya maneno ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema hakika amejaliwa imamu kuwa ni mwenye kuigwa na kufuatwa, ambayo ni hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Fa idha kabbara fakabbiru, akileta takbira imamu na nyinyi leteni takbira. Wa idha raka'a farka'u, na anaporukuu imamu na nyinyi rukuuni. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, na anaposema imamu sami'a Allahu liman hamida, nyinyi semeni rabbana walakal hamdu. Hii ndio dalili waliotumia. Wakasema mnaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, na anaposema imamu sami'a Allahu liman hamida, sisi tuseme rabbana walakal hamd. Kwa hiyo hapa hatujaamuriwa sisi maamuma tuseme rabbana, tuseme sami'a Allahu liman hamida. Na wakaenda kimadhehebu baadhi ya wanawazuoni kwamba maamuma pia naye si vibaya akasema sami'a Allahu liman hamida, lakini kauli yenye nguvu ni kauli ya watu wa kwanza kwamba sami'a Allahu liman hamida itasemwa na imamu na anayeswali peke yake. Maamuma wao watasema rabbana walakal hamdu, na yale ambayo tutaendelea kuyataja katika maneno yaliyothibiti kusemwa mahala hapo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, thumma yaqulu ba'da raf'ihi, kisha aseme baada ya kuwa ameshainuka kutoka katika rukuu, kwa maana ameshalingamana sawa, ametoka katika rukuu ameshalingamana sawa, amenyooka vyema, kila kiungo kimerejea mahala pake, aseme haya maneno: rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, kama ilivyokuja hadithi ya Imam Muslim nambari 476. Kwa maana ya imma uishilie kusema rabbana walakal hamdu, au unao uwezo ukaendelea tena, kwa maana ukasema rabbana walakal hamdu mil'a samawati, ukaendelea maneno hayo. Na kwenye rabbana walakal hamdu zimepokelewa swigha tatu, zimepokelewa swigha zaidi ya tatu. Ya kwanza unasema rabbana walakal hamdu kama alivyoandika Sheikh kwenye kitabu, rabbana walakal hamdu, ukaiweka wau, rabbana walakal hamdu. Au ukasema rabbana lakal hamdu, ukaiondoa wau. Imam anasema sami Allahu liman hamida, wewe unasema rabbana lakal hamdu, yafaa. Au kaiweka wau, rabbana walakal hamdu, yafaa, ni riwaya pia imekuja. Au hizo mbili ukaziwekea Allahumma, ukazitangulizia Allahumma, ukasema Allahumma rabbana lakal hamdu bila wau, Allahumma rabbana lakal hamdu. Au ukasema Allahumma rabbana walakal hamdu, ukaiweka wau. Kwa zimekuja sigha tatu, imma rabbana walakal hamdu kwa wau, au rabbana lakal hamdu bila ya wau, au viwili hivi ukavitangulizishia Allahumma, ukatanguliza juu ya viwili hivi neno Allahumma, Allahumma rabbana walakal hamdu, au Allahumma rabbana lakal hamdu.
Ukiweka wao hapo, wanawazuoni wanasema wao hiyo imesemwa na baadhi ya ulama kwamba imezidi tu katika riwaya zaida, rabbana walakal hamdu, wao zaida imezidi. Na wao wako waliosema hiyo wao hapo ni atifa. Atifa hiyo kilugha ni atifa ala mahdhuf, inakadiriwa kana kwamba ulisema rabbana hamidnaka, tumekuhimidi, walakal hamdu, na himdi ni zako. Kwa kuna maneno hapo yamejificha, rabbana, ewe Mola wetu tumekuhimidi, walakal hamdu, na himdi ni zako, inakadiriwa hivyo. Rabbana, ewe Mola wetu, hamidnaka, tumekuhimidi, walakal hamdu, na himdi ni zako. Kwa hiyo ima iwe ni zaida hiyo wao, au hiyo wao iwe ni atifa ala mahdhufin, ambayo hukadiriwa rabbana hamidnaka walakal hamdu. Tumeelewana hapo? Na alikuwa baadhi ya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama akiongezea juu ya maneno hayo, rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu au allahumma rabbana lakal hamdu au allahumma rabbana walakal hamdu. Alikuwa akiongezea maneno mengine, na baadhi alikuwa akikokoteza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya masala ya kusema rabbana lakal hamdu kwa maamuma, kumhimidi Allah kusema allahumma rabbana lakal hamdu. Alikuwa akikokoteza na akiamrisha hilo. Akasema katika hadithi, fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaika, kwa hakika yule ambaye kauli yake hiyo ya allahumma rabbana lakal hamdu, kauli yake hiyo ikiafikiana na kauli ya malaika zikagongana, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo ambaye rabbana lakal hamdu yake ikawa imeafikiana na allahumma rabbana lakal hamdu ya malaika, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Kwa hiyo si maneno ya kuyaacha au ya kuingia uvivu mtu kutokuyasema, kwa yule ambaye anajua fadhila za haya maneno. Kwa hiyo baadhi ya hadithi zinaongeza Allahumma rabbana lakal hamdu, kisha unakuja mil as-samawati, himdi ninazo kuhimidi, mil as-samawati, zinajaza mbingu saba. Yani kama himdi zangu zinajaliwa kuwa ni sawa na vitu vyenye kushikika, basi vijaze mbingu saba, na kuhimidi kwa ujazo wa mbingu saba, na kuhimidi hamdi ambazo au himdi ambazo zimejaza mbingu saba. Na unajua baina mbingu ya kwanza na mbingu ya pili kuna masafa gani? Masafa makubwa, masafa makubwa sana. Kwa hiyo ijaze himdi zangu ujazo wa mbingu ya kwanza, himdi zangu zijaze ujazo wa mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, mbingu ya saba, na kuhimidi kwa himdi zote hizo. Wa mil al-ardi, bal kadhalika himdi zangu zijaze ujazo wa ardhi yote. Ardhi ni pana, hakuna mahala utaikosa ardhi. Kwa hiyo ardhi yote ibebe himdi zangu na kuhimidi kwa himdi hizo. Wa mil al-ardh wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, na ujazo wa chochote ukitakacho. Na bado Allah anaendelea kutaka, mashia ya Allah hayaishi. Kwa hiyo ujazo wa ukitakacho katika vitu baada ya hivi mbingu saba na ardhi saba, bi maana himdi nyingi sana zisizokuwa na kikomo, kwa sababu matashi ya Allah hayana kikomo. Haitokei siku kwamba Allah hataki. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kullu yawmin huwa fi sha'n subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na ujazo wa chochote ukitakacho baada ya hizo katika vile utakavyovitaka, na kuhimidi kwa himdi ya ujazo huo. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa si maneno madogo haya, unamtakasa na unamhimidi Mola wako na unamshukuru kwa shukurani yenye ukubwa huu. Au badala ya kusema hilo la mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, Ukasema badala ya hayo ukasema haya mil'a samawati wa mil'a al-ardi, mpaka hapa imeafikiana na ile ya mwanzo. Mil'a samawati wa mil'a al-ardi imeafikiana na ile ya mwanzo. Tofauti wama bainahuma, na ujazo wa vilivyopo baina ya mbingu saba na ardhi saba, huo uwazo ambao kwamba upo baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo hii imeongezeka wama bainahuma. Wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, hii ni sawa sawa na ile ya kwanza. Kwa hiyo ya pili imeongezeka wama bainahuma, baada ya kusema mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, hii ya pili unasema mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahum, sema mil'a samawati wa mil'a al-ard wa ma bainahuma, wa ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Tumefahamiana? Na baadhi ya wakati alikuwa akiongezea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisemaje baada ya kusema wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd? Anasema ahla thanai wal majd, ahla thanai wal majd, ewe mwenye sifa na kustahili sifa nzuri, wal majdi, na utukufu. Ahla thana, ewe mwenye kusifiwa, mwenye kustahiki sifa nzuri njema, wal majdi, na utukufu. La mani'a lima a'taita, hakuna wa kumzuilia uliyempa. Bado ni dua na ni dhikri baada ya rukuu kwenye itidali. La mani'a lima a'taita, wa kumzuilia uliyempa hayupo. Wala mu'tiya lima mana'ta, na wakumpa uliyemnyima hayupo. Wakumpa uliyemnyima hayupo. Uliyemwandikia hana hanacho. Wakusanyike wa mbinguni na wa ardhini juu ya kumnufaisha, hawatomnufaisha kama umekataa wewe. Haya yote ni mambo mazuri, maneno ya tauhid, maneno ya mtu mja kusarenda mbele ya Mola wake Allah tabaraka wa taala. Amesarenda na amerejea kwake na ameinua mikono yake na amekubali ya Allah tabaraka wa taala. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wala yanfa'u dhal jaddi, kwa maana ya hatonufaishwa yule mwenye utajiri wake kwako wewe na utajiri wake. Mwenye utajiri hatonufaishwa kupitia utajiri wake kwako wewe. Umeelewa maana yake hapo? Ha? Wala yanfa'u dhal jaddi, yani hatonufaishwa mwenye utajiri. Dhal jadd, al jadd maana yake ni alghina, utajiri, wal hadh. Al jadd ina maana ya alghina, utajiri. Wala yanfa'u dhal jaddi, hatonufaishwa mwenye utajiri minka. Minka hapo, minka min wanasema ulama ina maana ya inda. Minka kwa maana indaka. Wala yanfa'u dhal jaddi indaka aljaddu, kwa maana hatonufaishwa mwenye utajiri, mwenye mapesa, mwenye mali kwako wewe, hatonufaishwa na utajiri wake. Kwa maana kitakachomfaa ni amali njema, si utajiri. Wewe humwangalii mtajiri kwa utajiri wake, humwangalii wewe mtajiri kwa utajiri wake, mwenye mali na mali zake, kwamba atanufaika na mali zake. La, kama hakuzisimamia katika taa na dini na haki, Allah hatomtazama huyo kama wanavyotazamana waja wao kwa wao. Waja wao kwa wao hutazamana na hunufaika mwenye jaha na jaha yake, mwenye mali kwa mali yake, tajiri kwa utajiri wake. Kwa ikitokea kuna jambo watu labda watakuhesabiwa kadha, basi watapewa heshima kwanza wale wenye heshima zao, kwa maana wenye pesa zao. Subiri kwanza, vigogo watangulie, vigogo tanguliza vigogo. Nyinyi kina Mwakilambe mtakaa huko nyuma, mtasubiria. Kwa hiyo hilo kwa Allah halipo. Ndio maana anasema wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, hatanufaishwa mwenye utajiri kwako wewe eti kupita utajiri wake.
Jambo haliko hivyo, kila mmoja kwa amali yake, sio kwa utajiri wake. Na ndio maana imekuja ile hadithi kwamba Allah tabaraka wa taala hatazami sura zetu. Wanadamu wanatazamana sura, wanadamu wanatazamana nini? Sura. Fulani yule, jamani, sasa sisi tukae hapa tumwache yule kwenye jua. Mheshimiwa njoo huku. Wametazamana sura. Allah hatazami sura, Allah hatazami miili, huyu bonge, huyu mwembamba, huyu kimbayumbayu. Huyu bonge kwa kuwa na kilo nyingi atafaa kuingia peponi, hichi chembamba kisogezeni kule, hiki kijitu cha motoni hiki. Allah hatazami hivi. Allah anatazama nyoyo na anatazama matendo, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo mwenye utajiri hatanufaishwa na utajiri wake, kila mmoja kwa amali yake. Haangalii Allah utajiri, wala haangalii jaha, wala haangalii kabila, wala haangalii nasaba. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anawaambia watu wake Makureishi, zikomboeni nafsi zenu nyinyi Makureishi, mimi sina uwezo wa kukufaeni nyinyi kwa chochote. Ya Safiya, ya Safiya ammata Rasulillah, ewe Safiya shangazi yake Mtume, niombe katika mali utakazo, sikunufaishi mbele ya Allah kwa chochote. Ya Fatimatu binta Muhammadin, ewe Fatima binti wa Muhammad, salini min mali ma shi'ti, niombe katika mali zangu uzitakazo. La ughni anki min Allahi shay'a, lakini mimi siwezi kukufaa wewe chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ingelikuwa mali na zinamfaa mwenye mali, angelifaiwa na mali zake Qarun. Zingelimfaa Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, hakika Qarun alikuwa katika watu wa Musa, akawafanyia dhulma, akafanya baghai, akaenda kinyume, akachupa mipaka ya Allah. Wa atainahu min alkunuz, na tulimpa aina mbalimbali za kunuz na ufalme na utajiri. Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, mali ambazo zile funguo za kufungulia hazina za mali za Qarun, zile funguo peke yake zitakiwa zibebwe na watu 40. Lakini pamoja na yote haya na mali alizopewa na hazina kubwa ya mali ya utajiri, Allah anasemaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, tukamdidimiza yeye Qarun na mali zake tukazididimiza ardhini, na nyumba yake ile nzuri tukaididimiza, na wala hakuna ambaye atamnusuru badala ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah haangalii utajiri. Mwenye utajiri hatonufaika kwa utajiri wake mbele ya Allah eti kisa alikuwa mtajiri. Itokee kwamba mali zake alizitumia katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana amefanya taa, amefanya taa, amefanya taa, atanusuriwa na ataokolewa kwa sababu ya wema aliofanya ambao unamridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo waweza kuongezea mpaka hapo, ahla thanai wal majdi la mani'a lima a'taita, hakuna wa kumzuilia uliyempa, wala mu'tiya lima mana'ta, wala wakumpa uliyemzuilia, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wala hatunufaishwa mwenye utajiri kwako wewe eti kwa sababu ya utajiri wake, hilo halipo kwa Allah. Wataratan, na baadhi ya wakati mara nyingine alikuwa akiongezea akisema mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu, ahaqqu ma qala al-'abdu, kwa maana ya ahaqqu, hayo aliyoyasema mja ni ya kweli mno juu ya himdi zako alizokuhimidi, ni ya kweli mno hayo aliyoyasema mja. Wa kulluna laka abd, na sote sisi kwako wewe ni watumwa, watumwa wako sisi. Wa kulluna, na sote sisi, laka, kwako wewe, abdu, ni watumwa, sote sisi ni watumwa wako. Unamwambia Allah hayo maneno kwenye itidali, wa kulluna laka abd.
Allahumma, ewe Allah, la mani'a lima a'taita, wa kumzuilia yule uliyempa hayupo, hakuna wa kumzuilia yule uliyempa. Kwa hiyo watamroga, watamfanyia hasadi, watakwenda bara, watakwenda pwani ili haribikiwe, lakini kuzuia huyu asipate zile kheri alizoandikiwa na Allah, wa kuyafanya hayo hayupo, akakinzana eti na kudura zako na uwezo wako mpaka akakushinda ewe Mola wetu. Hapana, huyo hayupo. Wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna wa kumpa yule uliyemnyima. Kama ushaandikiwa no na Allah ni no. Kwa hiyo hakuna ambaye kwamba atasema ngoja tukae tujadili jinsi gani tutamkwamua fulani, tumtoe katika maisha, tufanye kazi. Wajumuike wa mwanzo na wa mwisho, majini na watu, kama ilivyokuja katika hadithi. Wa'lam anna al-umma, elewa ewe Ibn Abbas kwamba umma mzima lau utajumuika utakusanyika ala an yanfa'uk, ili wakupe wewe manfa, hawawezi wakakupa manfa illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ila kwa lile ambalo kwamba Allah ameshakuandikia. Wala yanfa'u dhal jaddi minka aljadd. Hayo yote ni maneno ambayo husemwa katika itidali baada ya kutoka katika rukuu. Samia Allahu liman hamida, ima useme rabbana walakal hamdu, au useme rabbana walakal hamdu, uishie hapo, au useme Allahumma rabbana walakal hamdu, au useme Allahumma rabbana lakal hamdu, au uendelee mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, au uendelee kwa sura hii mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, uishirie hapo. Au uendelee ahla ath-thana'i wal majdi la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddu, au useme hivi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka al-jaddu. Pia katika sala za usiku alikuwa akitadili kama hivi kutoka katika rukuu, alikuwa akisema li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu. Alikuwa akiyasema maneno na akiyakariri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka jinsi anavyoyakariri haya maneno katika ile itidali yake. Kitambo cha kuyakariri katika itidali hufanana na kile kitambo cha kusimama kwake kwenye kisomo akiwa anasoma. Li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu. Tumeelewana vizuri hapo? Naam. Pia waweza wakasema, imamu ameshasema samia Allahu liman hamida, nyingine hii ukasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, au ukasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Rabbana, ewe Mola wetu, walakal hamdu, tumekuhimidi na himdi ni zako, hamdan kathiran, tena himdi nyingi, tunakushukuru na tunakusifu kwa sifa nyingi nzuri, tayyiban nzuri, mubarakan fihi, zenye baraka, mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna, kama apendavyo Mola wetu, wayarda, na kama vile anavyoridhia. Kwa hiyo tunasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, au rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Na maneno haya aliyaongeza sahaba alipokuwa akiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume imamu anaswalisha akasema samia Allahu liman hamida, na huyu bwana ambaye ni maamuma akasema haya maneno.
Akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Aliposema haya maneno huyu sahaba, bwana mtume alipomaliza sala alayhi salatu wassalam akauliza, ni nani aliyezungumza yale maneno hivi punde? Yani kwenye itidali nani aliyesema yale maneno yale, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, au rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nani aliyesema maneno? Faqala ar-rajul, bwana mmoja akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi hapa ewe mtume wa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malikan malakan, laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala. Kwa hakika nimewaona malaika 30 na kitu, nimeona malaika 30 na kitu wanayekimbilia haya maneno, nani ayaandike, nani awe wa kwanza kuyaandika, nani awe wa kwanza ayaandike hapa nayo juu kwa Allah tabaraka wa taala. Manake ni maneno yaliyokuwa mazuri sana, ni maneno ambayo kwamba ni mazuri kiasi kwamba malaika wa Allah wanayagombania, kila mmoja atakayeandike yeye. Kwa hiyo si maneno ya kuyapuuza au mtu akawa hayazingatii au hayahifadhi ili ayasome katika swala. Si sawa kufanya hivyo. Hayo hufanywa na wasiojua fadhila, wasiojua mambo, wasiojua faida za maneno na hasara za kuyaacha maneno mazuri. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, au rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Maneno yote ya kuhifadhiwa haya. Walhamdulillahi rabbil alamin.